Tulia man, ukipiga kelele na kupiga mbisu wa tumbo man, halafu toa kila kitu ulicho nacho, toa kitu ulicho nacho.
Sina. Asante, asante dadangu, asante sana.
Unaelekea wapi saa hizi usiku peke yako?
Kiukweli dadangu, hata sijui ninapoelekea. Mimi ni mgeni, nimetoka zangu kijijini na nimekuja Dar, nimeibiwa simu yangu stendi, kila kitu. Naomba tu unisaidie dadangu.
Sasa mimi nitakusaidia nini mdogo wangu usiku kama huu?
Nakuomba mimi, hata ukinisaidia tu, ukinitafutia kazi yoyote mimi nafanya. Nakuomba sana. Sijui pa kwenda, nilikuwa nakuja kwa rafiki yangu na nimeibiwa simu. Naomba unisaidie.
Basi sawa, usijali, maana saa hizi ni usiku sana. Twende nyumbani tutajua tutafanyaje.
Asante, asante sana.
Pole.
Marhaba. Wewe nani?
Naitwa Zulfa.
Zulfa.
Oh baby.
Yes sir.
Umerudi. Mbona hujaniambia?
Ah, nimemshangaa nimekuta mgeni afu simfahamu.
Ni mgeni wetu huyo, tutaongea baadaye.
Basi ukimpeleka ndani, si unajua usiku sasa hivi.
Ah, nilikuwa namwandalia tu mazingira.
Okay.
Twende ndani.
Oh, babe.
Niambie.
Oh, baby.
Safi.
Siku yako imeendaje?
Namshukuru Mungu imeenda poa, sijui wewe mume wangu.
As usual. Mhm. Hujaniambia huyo mgeni ni nani?
Mume wangu kiukweli hata mimi huyo mgeni simfahamu.
Humfahamu? Sasa kama humfahamu hapa amefuata nini?
Yaani mimi nilikuwa nimetoka kwenye safari zangu, nimemkuta kwenye mazingira magumu sana kiasi kwamba nimeshindwa hata kumwacha.
Baby. Jamani. Yaani kwa kila mtu ambaye unamkuta kwenye mazingira magumu kweli unamsaidia, serious.
Mume wangu, yaani kwa mazingira nilomkuta ilinibidi tu nimsaidie. Maanake ameniambia ametoka kijijini kaja kutafuta kazi na usiku kama ule. Nafikiri mimi ningefanya nini? Sababu hapa nyumbani hatuna mdada wa kazi. Anaweza akawa anatusaidia.
Baby, serious kabisa. Yaani mtu umfahamu, mkutane tu njiani. Umchukue mlete mpaka ndani, alafu tena unamwambia kwamba awe dada wa kazi. Humjui mtu. Haya, mfano limetokea tatizo, sisi tunaanzia wapi?
Mume wangu, hiyo ni mipango ya Mungu.
Anyway, as long as wewe mwenyewe umeridhia, it's fine. But mimi kwa upande wangu, you need to be very careful. Huwezi jua. Binadamu siku hizi wamebadilika sana. Sorry. Oh, mama ananipigia simu. Basi nenda naendelee chakula. Mama.
Zaa! Zaa! Naomba niletee maji ya kunywa.
Yonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka
Yeah. Kangu.
abaphansi bavumile ukuba zifane.
Nini shida? Baby. Hali ya nini? Come here, njoo.
No. Nikiona picha za watoto wa kiume najisikia vibaya.
Ah. Baby bana. Kila siku nakwambia kwamba kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Sawa? Alafu Mungu hampi jambo mtu ambalo haliwezi. So wewe kwa hivi wala haina shida. Alafu watoto wapo kibao, so lazima uzae wewe. Tunaweza tukaenda tukachukua mtoto yatima huko tukaja tukamlea akawa mwanetu. So mimi sioni sababu ya wewe kulia. Nyamaza tafadhali.
Nawezaje kuishi bila kukumbatia mtoto?
Babe, come on. Mimi najua hilo jambo ambalo hujapanga ni Mungu. So stop crying. Usijali. Sawa.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kiniko, halo halo, tainge kwa kura na doto, kikuchagua uimalo, hivi ni zawadi ya mandoto, kuwa na wewe, kuwa na wewe, kama kunipenda usidishe, zidi zidishe, tulivyo abadi tuatishe tishe, kama milaza kwenu nifuatishe.